Bwana Roger, mchezo umetamatika, mmeondoka na alama tatu. Nataka kufahamu kama shabiki wa Simba, mchezo ulikuwa wa namna gani leo?
Kwanza tutapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa kila jambo. Mechi ilikuwa tough, mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ya ushindani. Pamba nao kuja vizuri. Yote na yote point tatu. Unajua sasa hivi ligi imekuwa tough, eh? Ligi imekuwa ngumu na mtu yote anafungwa. Yoyote kila mara anafungwa. Kwa hiyo pata point tatu leo ugenini si jambo gumu sana ilikuwa, lakini wachezaji wangu wameamua game iweje, benchi la ufundi na uongozi na vile vile na mashabiki kwa ujumla. Naona uwanja ulijaa, ulikuwa watu wengi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi tatu, tujipange katika mechi inayofuata.
Mlikuwa na mchezo wa namna gani kwa ugumu ambao mmepitia katika mchezo huu wa leo?
Pamba alipania sana, alipania, walikuwa kila idara walipania, yaani walikuja kwa tension kubwa kupata matokeo. Hii game ilikuwa na tension toka jana, baada ya kuona zile vuguvugu vile pale nje ya uwanja, mara mkuu wa mkoa anasema sijui hivi na hivi, mara hivi na hivi, ilikuwa kubwa. Kwa hiyo game ilikuwa na tension kubwa, game ilikuwa na morali kubwa, na Pamba na imani leo kwa tension kubwa. Pamba hii ambayo juzi ilivyo goli 4. So mbona leo kabadilika, kapambana goli 1 bila kafungwa. Kwa hiyo mimi nasema nimefurahi. Wana hizi timu ndogo ndogo zinaonyesha upinzani kwa timu kubwa. Tumeona kwa Pamba kadi uwezo wao, wameonyesha nini ambacho wanacho, lakini waelewe Simba ni timu kubwa, Simba ni klabu kubwa, Simba ni muda wote matokeo wanaamua. Hii game tulifahamu na tulijua. Kabla hata game tulijua hii game hii lazima wachezaji wapambane wapate matokeo. Kwa sababu gani? Hii game imeanzia nje ya uwanja. Yaani nje ya uwanja kutoa Simba katika morali, lakini Simba wajipanga kadri ya uwezo wao na kuonyesha uwezo wao na kupata pointi tatu. Na hii bado waelewe, hii ndio Simba. Simba ni timu kubwa, Simba ni timu bora, Simba inaamua matokeo muda wote. Angalau walikuja kwa tension kubwa ili kuonyesha nao kitu wanacho. Lakini mkubwa ni mkubwa tu. Wajipange katika game zao zingine zinazofuata.
Wengi walitegemea Simba huenda akapata ushindi zaidi ya goli moja, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Nini shida?
Si tafu, mechi ya ushindani, mechi ina mambo mengi. Sipendi kuongea vitu vingine ndani ya nje ya uwanja. Jana umeona mpaka wenye zamana ya nchi wana mama kawazami kawapa za zamana, lakini game jana wameingilia kati ikawa vurumai. Ina maana game imeanzia nje ya uwanja na lengo lao wapate point tatu. Na lengo lao na sisi mimi nakubali sana wachezaji wangu na uongozi, hiyo swala waligundua wakaelewa nini ambacho kipo. Lakini si hapa kwa point tatu, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Vile vitendo havijawatoa mchezoni, eh?
Ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Unajua siku zote mtu anapokwenda kwenye eneo lake naye pia anataka matokeo. Lakini mimi nataka kuambia tu hawa watu wa nje, mpira waache masuala ya mpira, masuala ya nje waache masuala ya nje, sawa? Hii ni football. Football haichezi nje. Kama wao walikuwa na mipango yao nje ili Simba watoke kwenye reli, wamechemsha. Unaelewa? Wameleta vurumai, wameleta vurugu, wameleta maneno mengi ili kuondoa wachezaji kwenye ulali, ili kuondoa michafuko kwenye ulali. Lakini uongozi wa Simba waligundua hilo swala, wakaamua jamani, tulieni. Kwa nini tucheze mpira? Lakini mimi nataka kuambia tu hawa viongozi wenye zamana waache mapenzi, waache mahaba, waache kuingilia vitu ambavyo haviwahusu. Wao waangalie mama anataka nini, mama kapa dhamana wafanye nini. Kwa hiyo mimi nakwambia tu waache masuala nje ya uwanja. Ili hii timu ya Simba imejipanga. Nyie mketa figisu zenu za nje, lakini mlio ndani pia sisi tuko sawa sawa. Hii ndio Simba. Na yani tunawaambia, tumewaonyesha, wameelewa kama kweli fitina zao, maneno yao, vumai zao zote hazijafanya chochote cha maana. Simba imepata pointi tatu, tuko juu kileleni, hatuna shaka yote.
Christian Leonard Ateba.
Mfungaji bora huyo, huyo mtoto huyo namkubali sana. Unaona goli lake lile. Goli la kiufundi, goli tamu, goli zuri. Goli zuri sasa, pati nzuri hata kama hivyo. Lakini umeona mambo yalivyoenda. Umeona? Hii game ndio kuficha mjomba wangu. Hii game kama wewe wote tuko wote tunaangalia wote mimi na wewe pale. Hii game tufichi, nashukuru sana Ateba kaiamua. Lakini bila hivyo game ilikuwa tough kwa Simba.
Unataka kuniambia nani alikuwa shujaa katika mechi ya leo?
Upande wote wapambana. Wote kila mchezaji kajitoa katika sehemu yake, kaosha uwezo wake.
Mimi kwangu mimi siwezi kusema nani ambaye alikuwa sijui nani, siwezi kusema hivyo. Kila mmoja alipewa nafasi kajitoa. Sababu game ilikuwa game ngumu, game ilikuwa tough na game ilikuwa si rahisi. Lakini kila mmoja ambaye kapewa nafasi na kocha, mimi kwa kocha yangu na muamini, kapanga timu nzuri, kosi bora, kosi cha ushindani kila chini ya kina Matola. Hii ndio Simba ambayo sisi tunaitaka. Waelewe mwaka huu ni mwaka wetu. Yaani watake wasitake, mwaka huu ni mwaka wetu. Waeke figisu, waeke maneno, wapange mipango nje ya uwanja. Sisi hatujali mambo hayo. Sisi hatujali mambo hayo, hatujali. Na tayari tushajua wabaya wako wengi kwa Simba, lakini ubaya wao wote unaishia kati. Sisi tuko tayari kwa fitina, tuko tayari kwa kila kitu. Lakini waelewe Simba anataka point tatu. Simba kazamilia kuchukua ubingwa msimu huu, na Simba iko tayari kuchukua ubingwa msimu huu. Wajipange kadi ya uwezo wao, waamue kadi ya uwezo wao, wapambane kadi ya uwezo wao, waende waweke fitina kadi ya uwezo wao, lakini waelewe Simba ndo kaamua kutoka bingwa msimu huu, na Simba msimu huu anakuwa bingwa, watake wasitake.
Bwana, kuna shuti moja on target ameokoa Kamara bwana.
Nimeiona
Ilikuwa inaingia ile.
yule kipa mzuri, kipa bora.
Ndio maana Spider.
Na sasa kwa nini manaka pale? Ila mchezo, kipa mzuri, kipa bora, kipa ambaye iko makini golini, so sili bila uzoefu pale ilikuwa chuma ile. Lakini mchezo huu
Mchezo huu unaweza ukawa umewapa matumaini, lakini pia kujiandaa vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
ndio tuko tayari. Tulijua hii game lazima tucheze, hii game iishe. Viongozi wa Simba chini wakina Mangungu waliamua hii game ichezwe ili tujiandae katika mchezo wa shirikisho. Mchaelewa. Lakini tunaambia wana Simba, game ya NBC itaishakwisha, sasa tunajiandaa katika kombe la shirikisho. Hii burudani ya leo umeiona, sasa waje kwa Mkapa, waje kuna burudani kwenye kombe la shirikisho. Ina maana ni pointi tatu lazima zipatikane kwa Mkapa, tuendelee katika ligi yetu ya shirikisho.
Bravo, nawaambia nini?
Mimi nataka kuambia tu kwa ujumla ni sawa, Yaani mambo si rahisi. Sawa, mambo ni magumu, sawa Na mwenyewe nadhani mwenyewe ulikuwa shahidi. Na vivyo tuna game inakuja ya kesho kutwa. Sawa. Lazima ni game tough. Siku zote game za klabu bingwa za shirikisho watu wanakuja vizuri kwa kujipanga, lakini kutokana na timu yangu, timu bora, timu ya vijana wako vizuri, wamejipanga, pata point tatu katika game inayofuata. Mimi na imani inshallah Mwenyezi Mungu yupo, wana Simba waje kwa wingi uwanjani, ushindi utapatikana tu.
Zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho. Maliza.
Na imani waliumia sana baada ya kuona zile figiso za jana, na leo wamefurahi na uwanja ulijaa, na vivyo tunawaomba vile vile kwenye game inayokuja ya kombe la shirikisho waje wengi kwa Mkapa ili zumuni na nia yetu kupata point tatu ili kwenda mbele katika kombe la kwenda vile katika mchezo unaofuata katika shirikisho.
Unafika hatua gani?
Lengo na target za viongozi na maamuzi yao, Simba wachukue ile kombe. Lengo lao sio tu ya finali wala la nusu finali. Nia na madhumuni kuchukua ile kombe. Na hii kitu ambacho kinawezekana. Simba si mgeni kwa mashindano ya nje. Simba ni mzoefu, Simba anajua kila kitu. Mimi na imani ni kujipanga na kukaa vizuri na kuwa tayari kupata ili kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho.